Hello, karibuni tena. Leo tunakwenda kupika keki. Mahitaji yetu kwanza, kwenye bakuli safi utaweka Blue Band au siagi, then utaweka sukari kikombe kimoja, utamix pamoja. Hapa nimemix pamoja sukari na siagi kwa kipimo cha gramu 100. Unaweza kutumia kipimo kimoja ulichopimia siagi na ulichopimia sukari, then utachanganya kwa pamoja. Utachanganya vizuri mpaka uhakikishe vimechanganyika kwa pamoja. Hapa nimetumia mashine hii ya kuchanganyia. Unaweza ukatumia mchapio wako kwa kuchanganya kwa mkono. Pia unaweza ukatumia mixer mashine yoyote unayohitaji. Kwa hiyo hapa nachanganya hivi kwa pamoja mpaka nitakapoona mchanganyiko wangu umechanganyika vizuri. Kama nilivyoandika kwenye mahitaji, vikishachanganyika vizuri kama hivi, nitakwenda kuandaa mayai yangu, lakini sitoyaweka yote kwa pamoja. Kwa hiyo nitaanza kwa kuweka yai moja moja. Nitachanganya vizuri. Mchanganyiko wangu hapa umeshalainika. Hapa nakwenda sasa kuweka nitahakikisha sukari haionekani kabisa. Nachanganya sana. Kwa hiyo ukishachanganya mchanganyiko wako utabadilika rangi, utakuwa kama hivi. Baada ya hapo nitaanza kuweka kwa yai la kwanza. Nitaendelea kuchanganya. Nitachanganya kwa pamoja mpaka lichanganyike kabisa. Kwenye kuchanganya hivyo hutakiwi uwe na haraka. Unatakiwa uchanganye mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika vizuri. Kwa hapo naendelea kuchanganya. Nitaongeza yai la pili, huku naendelea kuchanganya. Nitachanganya mchanganyiko vizuri, na unavyochanganya hutakiwi kubadilisha mwelekeo. Kama unaelekea mwelekeo mmoja, ndio huo huo. Kama hapa ninaelekea clockwise, kwa hiyo ndio hivyo hivyo unachanganya kwa kuelekea upande huo huo, hautakiwi kurudi nyuma, mchanganyiko utaharibika. Kwa hapo unachanganya hivyo hivyo kwa kuelekea upande mmoja. Changanya mpaka mchanganyiko wangu unavyochanganyika vizuri. Nachanganya kila upande, naendelea kuchanganya. Kama unavyoona mchanganyiko wangu unachanganyika vizuri namna hii. Then naongeza yai langu la mwisho la tatu. Katika hii keki nitatumia mayai matatu tu, ila unaweza kuongeza hata manne. Ni keki ya robo, nimetumia kipimo cha robo, kwa hiyo nimetumia mayai matatu. Nitaendelea kuchanganya kama unavyoona mpaka mchanganyiko wangu unavyokuwa vizuri. Then katika hii keki sitoweka maziwa, nitaweka ladha ya maziwa na ladha ya vanila. Nitakapoona mayai yangu yamechanganyika vizuri, hapa ninazima mashine yangu kwanza, naweka pembeni, kisha nachukua kijiko kidogo kama unavyoona, hichi ni kama nusu kijiko chai, naweka ladha ya vanila, then naongeza ladha ya maziwa kidogo na yenyewe naweka, kisha nachanganya kwa pamoja. Then nawasha tena mashine yangu, naendelea kuchanganya kwa pamoja, nachanganya kwa pamoja. Hapa mchanganyiko wangu unanukia vizuri sana. Kwa hiyo nitaendelea kuchanganya kwa pamoja mpaka nitakapolizika. Hautakiwi kuchoka, unatakiwa uchanganye sana ili upate matokeo mazuri. Kwa hapa naendelea kuchanganya. Baada ya hapo naongeza kikombe kimoja. Nitakwenda kuweka vikombe viwili vya unga wa ngano. Kwa hiyo hapa naweka unga kikombe kimoja, hii baking powder. Kwa hiyo nafungua baking powder yangu, kisha na kwenda kuchota kijiko kimoja kikubwa cha chakula, naweka kwenye mchanganyiko wangu. Then baada ya hapo naendelea kuchanganya, naendelea kuchanganya. Baada ya hapo naongeza kikombe cha pili, Cha unga ngano. Kwa hapa nachanganya unga wote kwa pamoja mpaka mchanganyiko wangu unapochanganyika vizuri. Hii ni hatua yetu ya mwisho. Naandaa cha kupikia. Hiki ni chombo, napaka Blue Band. Ukishapaka Blue Band unanyunyizia unga wa ngano kidogo, then ukishanyunyizia unaweka mchanganyiko wako kama hapa, then unaenda kuoka kwenye oven, unaoka. Mimi natumia nusu saa kuoka. Baada ya nusu saa keki yetu ipo tayari. Kwa hapa unachukua kijiti, unachomeka, unaangalia hakijatoa kitu, unachomeka tena, unaangalia. Inaonyesha keki yetu imeiva kwa ndani.